Novemba 26 mwaka 2019, yani mwaka jana tu, Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Japhet Hasunga alinikabidhi mbele ya waandishi wa habari muhtasari wa uchambuzi wa ukaguzi wa vyama vya ushirika kwa mwaka wa fedha 2018/2019 uliofanywa na Shirika la Ukaguzi na Usimamizi wa Vyama vya Ushirika, yani Cooperative Audit and Supervision Corporation, COASCO kifupi. Kwa mujibu wa muhtasari wa taarifa iliyokabidhiwa Takukuru, jumla ya fedha ambazo ilikuwa na viashiria vya vitendo vya ubadhirifu na rushwa ni zaidi ya shilingi bilioni 124. Uchunguzi wetu dhidi ya tuhuma hii unafanyika kwa awamu, ambapo awamu ya kwanza tuliitolea taarifa Januari 22 mwaka huu tulipowaita hapa Upanga jijini Dar es Salaam. Yaliyobainika katika uchunguzi wa awamu ya kwanza yalikuwa kama ifuatayo. Moja, uchunguzi ulihusisha kiasi cha shilingi bilioni 51 milioni 794 laki 221 683 na senti 9 kati ya shilingi bilioni 72 259 milioni 29,190 na senti 91 ambazo uchunguzi wake ulikuwa bado unaendelea. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ilifanikiwa kuokoa kiasi cha bilioni 4 milioni 66 laki 1 62 na 92 na senti 38. Baadhi ya fedha hizi zimesharejeshwa kwa wakulima wa vyama vya ushirika na kutunzwa katika akaunti maalumu zilizofunguliwa kwa ushauri wa warajisi wa vyama vya ushirika na wakuu wa mikoa na wilaya kwa ajili ya kuzirejesha kwa vyama vya ushirika ama wakulima wenyewe. Hadi kufikia leo tarehe 14 mwaka huu 2020, tunapokamilisha awamu ya pili ya uchunguzi, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imefanikiwa kufanya mambo yafuatayo. Moja, kiasi cha fedha kilichochunguzwa ni shilingi bilioni 66 255 milioni 488 545 na senti 73. Tayari tunavyoongea sasa tumeshaokoa kiasi cha shilingi bilioni 8 milioni 898 661 166 na senti 88. Tatu, tunaendelea na uchunguzi wa shilingi bilioni 57 356 laki 8 27 na 330 88 na senti 85. Takwimu hizi ni mwendelezo wa takwimu ambazo tulizitoa kwenu Januari 22 mwaka 2020, yani mwaka huu, tulipozungumzia ukamilishaji wa awamu ya kwanza ya uchunguzi huu. Kwa maana hiyo, kwa mujibu wa taarifa hii mtagundua kwamba katika kipindi cha takribani mwezi mmoja na nusu, yani kuanzia mwezi Februari mpaka sasa mwezi Machi, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imefanikiwa kuchunguza kiasi cha shilingi bilioni 14 milioni 461 266 862 na senti 64 na kufanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 4 800 milioni na 32 499 na 64 na senti 5. Ndugu waandishi wa habari, uchunguzi wetu pia umebaini kwamba mikoa mitano ifuatayo ndiyo yenye kiwango kikubwa cha fedha zinazochunguzwa. Mfano, mkoa wa Njombe una zaidi ya shilingi bilioni 7.9 ambazo Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inazifanyia uchunguzi. Mkoa wa Kagera una zaidi ya shilingi bilioni 7.5 ambazo zinachunguzwa. Mkoa wa Kinondoni zaidi ya shilingi bilioni 5.9. Mkoa wa Temeke zaidi ya shilingi bilioni 5.7. Mkoa wa Mbeya zaidi ya shilingi bilioni 4.7. Ndugu waandishi wa habari, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Inaendelea kuwasihi wananchi popote pale walipo waendelee kutupatia taarifa za wanaojihusisha na vitendo vyote vya rushwa ili tuhakikishe kwamba hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi yao. Tunawasihi wananchi na kila mwanajamii kutupatia taarifa kupitia huduma ya dharura ya namba 113. Huduma hii ni bure kabisa. Vile vile, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imeanzisha Takukuru application ambayo inamwezesha mwananchi au mtu yeyote kuwasilisha taarifa za wanaojihusisha na vitendo vya rushwa kupitia simu ya kiganjani. Application au mfumo huu wa simu unaweza kutumika kutuma sauti, picha ya mnato au picha za video za matukio ya wanaojihusisha na rushwa. Taarifa zote zinazotumwa zinapokelewa moja kwa moja na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa katika ofisi maalumu ambayo maafisa wake wanafanya kazi kwa masaa 24 na hushughulikiwa kwa umakini na usiri mkubwa sana.